Wetu wa runinga ya Goldenview, natumai hubuheri wa afya popote ulipo. Huu ni wakati mwema tena zaidi ambapo ninakukaribisha kwenye habari zetu za awamu ya saa 1 ukisomewa nami Chepkemoi Ngetich na mwenzangu
Mercy Chepkoech.
Karibu kwenye habari kamili.
Na tunaanza na habari ambapo mvua kubwa unaojulikana kama El Nino umewasababisha watu wengi katika kaunti ya Homa Bay kuhamia eneo ulio salama. Tumpate mwanahabari wetu Ahmed Afsa kwa taarifa hizi kwa utendeti.
Naam, Mercy hapo studioni inaweza kupata vizuri. Niko katika kaunti ya Homa Bay. Hapo jana tuliweza kushuhudia mvua kubwa ambayo iliweza kunyesha kwa muda mrefu sana. Mvua hii imesababisha watu zaidi ya 350 kuweza kuhama ama kuhamia katika eneo salama. Ukitazama nyuma yangu unaona kuna mto. Mto huu uliweza kubeba daraja ambayo ilikuwa inasaidia wakazi wa eneo hili kuweza kuvuka kutoka upande huu kuelekea ule upande mwingine. Na sasa hivi wanalazimika kupitia barabara kuu ambayo inachukua muda mrefu kuweza kufika kazini au kurejea nyumbani. Hapo awali waliweza kunieleza kwamba wanaomba serikali waweze kuwajengea daraja ili waweze kuokoa muda ambao unawachukua kufika nyumbani au kuelekea kazini. Na kwa ripoti nyingi zaidi kuhusu El Nino tumpate ripota wetu Elijah Murugami akiwa kaunti ya Nairobi.
Mvua ya El Nino inayozidi kunyesha maeneo mbalimbali nchini imesababisha maafa na uharibifu wa mali pamoja na miundo misingi ikiwemo barabara. Katika taarifa iliyoweza kutolewa Jumatatu, Waziri wa Muungano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rebecca Miano alizishauri jamii zinazoishi katika maeneo ambayo huathirika na mafuriko kutoa tahadhari dhidi ya maradhi ya kipindupindu, malaria na homa ya Rift Valley. Miano amezishauri serikali za kaunti kuzifungua njia za maji ili kurahisisha mtiririko wa maji ya mvua. Waziri huyo pia alionya kuwa mvua hiyo inaweza kusababisha uharibifu wa mali ya umma kama vile mazao na uharibifu kwa mifugo. Miano amezieleza kaunti kurejesha mifugo iliyoangamia wakati wa ukame. Mapendekezo mengine ni ikiwemo mipango ya dharura, kuhamasisha jamii, kutambulisha maeneo athirika, kuweka akiba ya vyakula na vifaa vinginevyo, kutoa chanjo dhidi ya magonjwa ya mifugo, kuwapa wanafunzi shuleni na mifugo dawa za kuua minyoo na kujenga miundo ya kuvuna maji. Waziri huyo pia amezishauri wakati ama kaunti za Elgeyo Marakwet na Pokot Magharibi kutoa tahadhari dhidi ya maporomoko ya ardhi. Elijah Murugami, runinga ya Goldenview, kaunti ya Nairobi.
Na kwingineko ni kwamba wananchi katika kaunti ya Nandi wamwomba Rais William Ruto kushukisha gharama ya maisha, hasa bei ya mafuta ambayo imepanda sana, huku wakidai kuwa kupanda kwa bei ya mafuta imewaathiri sana wanabodaboda. Kelvin Lagat anatuarifu zaidi akiwa katika kaunti hiyo ya Nandi.
Nipo katika kaunti ya Nandi ambapo nimekutana na wakazi wa eneo hili wakitoa wito wao kwa serikali kuwa bei ya mafuta imepanda sana. Kumbuka kwamba hapo awali Daktari William Samoei Ruto aliweza kusema kuwa serikali yake itawachunga sana wale mahasla, yani mama mboga na watu wa bodaboda. Swali ni je, ametekeleza? Kumbuka bei ya mafuta kwa sasa imepanda ukilinganisha na hapo awali Daktari Rais William Samoei Ruto aliposhika usukani. Huku wanabodaboda wakituma wito wao kwa rais wakisema kwamba bei ya mafuta ishuke. Nikiripotia GTV kaunti ya Nandi, langu jina ni Kevin Lagat.
Mpenzi mtazamaji, hadi hapo tunaenda mapumzikoni na tutarejea kwa muda usio mrefu. Zidi kutazama habari zetu.
Wanasema fahamu ni nguvu. Kwa hiyo, ungependa kujifunza jinsi ya kuandika, kuwasilisha na kueneza habari bora zaidi? Goldenview Technical Training ina fursa kwa wote wanafunzi wa habari. Jiunge sasa na Goldenview Technical Training katika somo la uandishi, uwasilishaji na uenezaji wa habari, na utaendeleza ufahamu wako wa lugha na teknolojia ya uwasilishaji wa habari. Tutakupatia mafunzo ya kibinafsi katika uandishi, uwasilishaji na uenezaji wa habari, na utaendeleza kutumia teknolojia mpya katika kazi yako. Usisahau fursa hii, jiunge na Goldenview Technical Training, somo la uandishi, uwasilishaji na uenezaji wa habari.
Kwa mengi zaidi tupige simu kwa nambari 0729719877 au 0720220601. Goldenview Technical Training Institute, needing knowledge for sustainable livelihoods.
Karibu tena.
Na kwingineko ni kwamba watu wawili wamefariki kutokana na ajali iliyosababishwa na lori kugongana ana kwa ana na gari la kuwabeba wasafiri katika barabara kuu la Iten kuelekea Kabarnet.
Naam, nipo katika kaunti ya Kabarnet ambapo lori iliweza kugongana na Nissan leo asubuhi kuamkia saa 9 asubuhi. Hii inasemekana kwamba lori hii ilikuwa inasafiri kutoka Nakuru ikibeba mizigo hadi kaunti ya Kabarnet, ambapo wengi wao waliweza kukufa kutoka kwa ajali, na Nissan pia iliweza kuweza waliweza kugongana na lori hilo. Wengi wao wanasema kwamba hii ajali imesababisha kwamba Nissan ilikuwa inakuja kwa kasi sana na iliweza kugongana na lori ambapo iliweza kusababisha maafa mengi. Wamama wawili waliokuwa katika gari la Nissan wameweza kupelekwa kwenye hospitali ili waweze kupatiwa matibabu, na wengi wao wanasema kwamba hii ajali imeweza kusababisha maafa mengi katika miaka mingi, ambapo tunaona magari mengi iliweza kugongana ana kwa ana. Kwa hivyo waeneo wa kaunti hili wanasema kwamba wangependa serikali iweze kuingilia kati ili waweze kutatua jambo hili kwa kina sana, na ili waweze kuweka mikakati ili kuweza kuzuia ajali ili maafa mengi na maafa ya ajali isiweze kutokea katika eneo hili. Hii inajiri tu kwamba pia wafanyikazi wa eneo hili wana hapa kwamba James Macharia ili aweze kuja kati na kuingililia swali hili kwa kina sana. Hii inasemekana kwamba ajali iliweza kutokea leo asubuhi kuamkia mapema na kuweza kusababisha maafa mengi, na pia lori hili iliweza kulipuka na moto na waliweza kuwa watu wengi walio karibu na moto hii na moto wa mkasa hili. Hii inajiri tu kwamba serikali, watu wangependa serikali ili waweze kusababisha na kuweza kutia juhudi ili maisha ya Wakenya isije ikapotezwa hapa katika eneo la Kabarnet. Lori hili linaweza ajali hii inaweza kusababisha na imeweza kutia wengi majonzi, na wangependa serikali iweze kutia juhudi. Na nikiripotia kutoka kaunti ya Kabarnet, jina langu ni Job Machio.
Na kwa habari nyingine ni kwamba watu wanne waliaga dunia kwa kupigwa risasi eneo la Kamagut katika shamba la mahindi walipokuwa wakiokota mabaki ya zao hilo. Ripota wetu Dominic Chirchir anatueleza zaidi akiwa katika eneo hilo la Kamagut.
Naam, nakusikiza vema sana Masi kule studioni. Leo hii nimeweza kutangamana na mkazi mmoja katika jiji kuu la Eldoret lililoko katika kaunti ya Uasin Gishu ili niweze kusikia maoni yake kuhusiana na maafa yaliyotokea katika shamba la jeshi kule Kamagut. Inaakisiwa kwamba watu wapatao wanne waliweza kupigwa risasi na mlinzi wa kibinafsi wa kulinda shamba hilo baada ya hao kupatikana wakiokota yale masalio ya mahindi baada ya mavuno. Labda tu mwenzangu utueleze majina yako ni yepi?
Kwa majina naitwa Willy British, mimi ni mkazi wa Uasin Gishu.
Uko na yepi ya kusema kuhusiana na tukio hilo la kushangaza ama la kughadhabisha?
Kwanza kabisa nataka kushutumu tukio hilo ambayo lilifanyika katika shamba kuu la jeshi ambapo watu zaidi ya 5 waliweza kuuawa wakiwa katika hali ya kutafuta riziki yao, masalio ya mahindi ambayo yalikuwa yamebaki kwa shamba katika eneo la Kamagut.
Kwanza kabisa nataka kushukuru viongozi wa Uasin Gishu akiwemo mbunge wa Soy Bwana DK David Kiplagat na gavana wa Uasin Gishu Bwana Jonathan Bii kwa kusimama na wananchi. Tangu tukio hilo litokee, wamesimama na wananchi ambao wanaomboleza tukio hicho ambacho kilifanyika katika lile shamba. Pili, ningependa kulaumu pia walinzi ambao wanafanya kazi katika lile shamba la jeshi kwa sababu ni hatia sana kuua watu na kuna mbinu za kisheria ambazo zingeweza kutumika kama hao watu walipatikana na makosa.
Labda tu tueleze, ungependa kuelezea nini serikali ama ungependa serikali iweze kufanyia nini watu hao ambao waliweza ama familia ya watu hao ambao waliweza kupotezewa maisha?
Kwanza kabisa ningependa kuiomba serikali iweze kusaidia jamii hizo waweze kupata haki yao. Pili, nataka niombe shirika la DCI waweze kuchunguza tukio hilo itokee ni yapi yaliweza kufanyika katika mauaji ya wananchi hao. Pili, tukio hilo hilo liliweza kufanyika nyumbani kwetu pale Moi's Bridge, wadi ya Kapkures, kwa shamba la aliyekuwa rais mstaafu Bwana Daniel Toroitich arap Moi. Watu zaidi ya wawili waliweza kuuliwa katika shamba hilo ambapo walikuwa wameenda kutafuta salio ya mahindi ambayo tunaita almaarufu mrokoto, na pia waliweza kuuliwa na walinzi ambao walikuwa wanachunga shamba hilo. Tunaomba serikali iweze kuingilia kati, iweze kuchunguza ni kwa nini wananchi wanauliwa kwa njia ya kiholela holela. Pili, tunaomba kwamba aliyekuwa maneja wa shamba hilo Bwana Hilary Bii aweze kukamatwa na serikali iweze kumkamata aende kotini, aweze kujibu ni kwa nini aliweza kuwapa amri ya walinzi wao kuweza kuua.
Na hadi hapo mpenzi mtazamaji, tumefikia mwishoni mwa habari. Tukutane mwendo wa saa 3 kamili kwa taarifa hizi na zingine kwa utendeti. Kumbuka aliwasomea ndimi Mercy Chepkoech na mwenzangu